Ni safari ndefu ya miaka 7 kwa wanafunzi wa shule za msingi ambao leo baadhi yao kwa mara ya kwanza wanaingia katika vyumba vya madarasa kwa ajili ya kujipatia elimu ya msingi. Baadhi yao wakiingia darasa la kwanza na wengine wakiingia kwa mara ya kwanza katika chumba cha darasa la saba. Kamera yetu imetembelea shule mbili za msingi katika shule ya msingi Manga na shule ya msingi Madaraka, zote zilizopo katika kata ya Manga jijini Mbeya, na kukuta baadhi ya wazazi na walimu wakiendelea na zoezi la usajili wa wanafunzi wanaojiunga darasa la kwanza. Ndani ya vyumba vya madarasa, baadhi ya wanafunzi wa darasa la saba katika shule ya msingi Manga na shule ya msingi Madaraka hawakusita kueleza ndoto zao na kuonesha furaha ya kuingia darasa la saba. Wewe ulishika nafasi ya ngapi?
Ya kwanza.
Ulishika nafasi ya kwanza?
Ndiyo.
Unaambia nini wanafunzi wenzio?
Tusome kwa bidii.
Usome kwa bidii.
Nataka niendelee hadi chuo.
Ukishamaliza chuo unatarajia uwe nani?
Injinia.
Unataka kuwa engineer?
Ndiyo.
Naam, huyu ni anapenda kuwa engineer. Sijui wewe unapenda kuwa nani? Unaitwa nani?
Jumbe Asmani.
Jumbe Athman.
Ndiyo.
Unataka kuwa nani baada ya kumaliza elimu yako ya msingi na sekondari?
Daktari.
Wewe unatarajia kuwa nani baada ya kumaliza elimu yako ya msingi na sekondari?
Mwalimu.
Unatarajia kuwa mwalimu, sio?
Ndiyo.
Unajisikiaje kuingia darasa la saba?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri, sio?
Ndiyo.
Baada ya kumaliza elimu yako unatarajia unapendelea uwe nani?
Mwanajeshi.
Unapenda kuwa mwanajeshi, sio?
Ndiyo.
Okay. Hongera sana. Aidha, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Manga na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Madaraka wameelezea namna ambavyo wameendesha zoezi hilo la usajili na uandikishaji wanafunzi darasa la kwanza.
Asante. Mimi naitwa Mwalimu Christopher Katoto, mwalimu wa shule ya msingi Manga. Changamoto ambazo tumekuwa tunakabiliana nazo katika uandikishaji wa darasa la kwanza na elimu ya awali ni kwamba muda tulishatangaza tangu mwezi wa 10 kuanza zoezi la uandikishaji, lakini wazazi wamekuwa wanakuja mmoja mmoja katika kuandikisha. Sasa leo hii ndio inaonekana wazazi ni wengi wanakuja kuandikisha, na kwa kuwa leo ni wengi wamekuja kuandikisha, na kwa kuwa tunafungua, na siku ya kufungua sio kwamba ndio siku ya kusema kwamba masomo yasifundishwe, masomo yanatakiwa yafundishwe. Kwa hiyo nimewawekea utaratibu kwamba kuanzia saa 4 ndio tuanze zoezi la nini la kufundisha, wakati mimi nitakuwa nimeshapanga mipango yangu na wakati huo nitakuwa nimeshawapatia kipindi cha kwanza watoto wa darasa la saba.
Labda uliweka matarajio ya kuandikisha wanafunzi wangapi kwa mwaka huu katika darasa la kwanza?
Darasa la kwanza tulikuwa tumeweka matarajio angalau kupata kati ya wanafunzi 120 mpaka 30.
Hadi sasa hivi wameshaandikishwa wanafunzi wangapi?
Kwa sasa hivi tuna wanafunzi kama 52.
Ya msingi ya Madaraka, na hapa tunakutana na mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Madaraka. Atatangulia kutambulisha majina yake na ataeleza namna ambavyo zoezi la uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza linavyoendelea katika shule yake. Mwalimu, karibu.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Mwalimu Jilda Modestus Mponzi. Mpaka karibia shule inafunga tulikuwa tumeandikisha wanafunzi 76 na ambao makadirio yetu tulikuwa tunataka wanafunzi 90. Ina maana tulivuka, yani tulikuwa tumekaribia kutimia 100%. Na leo wanaendelea kuwaleta hao watoto. Kwa hiyo foleni mnayoiona hapa ni wanaingia tunawakagua. Maana hawezi kuingia mwanafunzi amevaa viatu vya yebo yebo nini, tunaangalia sare aliyovaa, amekamilika uniform yake, ndio maana amepanga foleni. Na mbali na hivyo, wale ambao tuliwaandikisha sio wote ambao wanaripoti shule ikifungua. Kwa hiyo leo tumechukua daftari lingine rasmi pia kwamba huyu aliyefika leo ina maana ndio mwanafunzi rasmi. Maana miaka mingine, kwa mfano mwaka jana kote tuliandika wanafunzi wengi kama 120 hivi. Lakini nashangaa nakuja kuripoti sio wote tuliowaandika mwanzoni, ila tunaanza kuandikisha wengine wapya. Kwa hiyo huyu aliyefika leo tunajua ndio mwanafunzi wetu halali. Maana kwa amekaguliwa, ameandikishwa kwa kuangalia vyeti vya kuzaliwa. Kama unavyojua sasa watu tunaenda na mfumo. Hatuandikishi watoto kwa kufoji umri, tunaandikisha kwa mfumo halisi.
Naye mwakilishi wa wazazi, makamu mwenyekiti wa shule ya msingi Madaraka, alikuwa na haya ya kusema.
Veronica Ignas Mainya ni makamu mwenyekiti wa kamati ya shule ya Madaraka. Kazi zangu mimi hapa shuleni, mfano mojawapo ni kwamba mimi ni mwakilishi wa wazazi. Nikiwa mwakilishi wa wazazi ni lazima niwe karibu na wazazi na walimu wangu, na kama kuna tatizo lolote la kijamii mimi lazima nifanye nini? Nilishughulikie kwa kushirikiana na wazazi pamoja na walimu. Tuweke sawa, kama kwa mfano kama kuna utoro, lakini utoro sisi hatuna. Kama kuna mambo mengine kama masuala ya watoto kuwahi shuleni mapema, masuala ya kuwahimiza watoto, wazazi wao wanakagua daftari za watoto, Wanapokuwa wamerudi shuleni wasiwe wanasema kwamba mimi nimechoka ndaangalia kesho. Ukishakagua daftari mzazi la mtoto, ni rahisi kujua mtoto anaendaje shuleni, ni rahisi kujua kwamba mtoto darasani anaingia, ni rahisi kwamba mtoto wako yuko kwenye sehemu gani ya kimaendeleo zaidi ya kiakili. Alafu vile vile kilichonileta leo kikubwa wakati wa uandikishaji ni kwamba kusaidiana na wazazi, kwa sababu hapa wakati wanaandikisha mara ya kwanza waliambiwa wakalete vyeti vya kuzaliwa. Wazazi wanakuwa ni wakaidi. Lakini sasa ikifika wakati wanakuwa wanatia huruma sana kama vile wanaonewa. Lakini ikiwa kama mimi mwakilishi wao nipo, ninawaeleza hali halisi kidogo, wanakuwa nini na imani kwamba ni kweli hiki kitu tutakiwa tufanye mapema. Kwa hiyo imeshindikana, tufanyeje? Tufate masharti tuliopewa.
Baadhi ya wazazi wanaelezeaje zoezi la uandikishaji na usajili linavyoendelea shuleni hapo?
Mimi naitwa Saidon Jafet Mkalalila, nimemleta mwanafunzi wa chekechea hapa. Nilichokutana nacho, nimeambiwa kwamba anapomleta mwanafunzi awe na cheti cha kuzaliwa, uniform, sweta na madaftari.
Mimi kwa jina naitwa Eva Mkinga. Nimeleta mtoto wangu, nilikuja mara ya kwanza cheti cha kliniki, kadi ya kliniki, wakasema nije kuchukua cheti cha kuzaliwa. Nimeenda kuchukua cheti cha kuzaliwa, wameangalia, wamesema umri wake bado mdogo, kwa hiyo nirudishe tena chekechea tena. Kwa hiyo nimekuja kuandikisha chekechea. Ila mimi nataka aingie darasa la kwanza.
Okay. Mwanao ana umri gani?
Ana miaka 5.
Ana miaka. Unaitwa nani?
Joselina.
Uko darasa ngapi?
La kwanza.
Oh, unajisikiaje kwanza shule?
Vizuri.
Mama yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Ah. Umekuja kuanza shule gani?
La kwanza.
Shule gani? Shule inaitwaje? Shule inaitwaje shule uloanza?
Madaraka.
Huu ndio mchakato wa awali kabisa kwa wanafunzi wa shule za msingi ambao wametoa hisia na ndoto zao kufika mbali kielimu. Nikiripoti kutoka hapa katika shule za msingi za Manga na Madaraka jijini Mbeya, mimi ni Rashid.